Moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya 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 moyo wangu inauma.
Odi bosi.
Kama nilivyokwambia, nadhani tarehe 15 nitaanza kuruhusu.
Odi bosi.
Okay, karibu. No, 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 sio mbali sana. Ni lazima nifanye kazi kwa wepesi sana. No, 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 huko ni mbali sana kaka. Ni lazima tufanye biashara kwa makubaliano yanayostahili. Okay, sawa. Sawa. Basi. Karibu.
Bosi. Mgeni wako?
Karibu sana.
Asante bosi. Habari ya kazi bosi?
Salama tu, habari za huko nyumbani?
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Bosi, naweza nikaendelea kazi?
Ndio, unaweza kuendelea na majukumu yako. Ehe.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Kwa jina mimi naitwa Mno.
Mnwe.
Ndiyo.
Mnwe.
Mno.
Mr. Mnwe.
Ni na asante.
Karibu sana.
Ni meneja wa msanii anaitwa Niva.
Sasa siku ile tunatoka kanisani, yule mvulana alikuita, alikuwa nani?
Yule ni Jafeti, ni jirani yetu tu.
Sasa kwa nini akuita?
Mimi sijui.
Hujui? Haya mazingira ya huko nayonaje?
Mazingira yenyewe mazuri, nimependa, nimefurahi ulivyonileta huko.
Naomba nikuchumba basi.
Sitaki. Afu nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi kweli unanipenda mimi?
Ndio nakupenda. Mbona unauliza hivyo?
Basi wewe kama unanipenda mimi, njoo nyumbani kwetu uje nichumbie.
Mwanamke siku hizi.
Sio kukimbia, nakwambia mimi ile jamaa sasa hivi linaniogopa likiniona kama kituo cha polisi, najua maana yote nimeshapitia mafunzo yote.
Ah, wapi, usinidanganye.
Yaani mimi kaka yangu aga ananiboa sana muda mwingine.
Tunapopeleka hiyo taarifa.
Taarifa za hapo. Yaani
Michael, kwema kabisa kakangu.
aje. Wewe.
Dada, shikamoo.
Naona.
Marahaba, vipi?
Wema.
Karibu tupo.
Asante Shem.
Ndio wana kawaida tu.
Nikusalimie au nikupe habari za saizi?
Vyovyote tu sawa.
Basi shikamoo Shem.
Marahaba.
Unawapenda nao wametulia, eh?
Tumekutana na ule kijana zimekatwa. Kumbe alikuwa anatoka hapa hapa kwa dada yake.
Zimekatwa.
Huyo huyo zimekatwa. Uongo Asadi?
Ah, ukweli.
Afu
Umemwona zimekatwa wapi?
pale tu. Alafu siku hizi amekuwa mpole, sijui ameshajua sasa hivi nimeshapitia mafunzo. Yaani akiniona anakuwa mpole, mtaratibu. Na nishampaga zake. Aishi ile siku takuja nimpige hii.
Wewe acha kudanganya. Ulikuwa unataka ukimbie. Leo hii unasema eti nitampiga.
Oh.
Sawa. Yule mtu bana mwenyewe anamuogopa kishenzi. Sawa. Yaani hata akionekana hapa sasa hivi.
Mnaonekana mimi hamnijui. Nimetoka jeshi juzi juzi. Nimepitia depo. Yaani yule jamaa mimi akija na gonge hii.
Ah, wewe.
Ila sasa nilipata matangazo yenu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kampuni ya Chuma Entertainment inajihusisha na masuala ya muziki, ya sanaa, tuseme sanaa kwa ujumla.
Basi kwa sababu na mimi na kijana nikaona sio vyema niwaone kwa ajili ya kutushika mkono.
Ni kweli Chuma Entertainment tunajihusisha na kazi za kuchukua kazi za sanaa, kwa maana ya kila aina ya sanaa tunachukua na kuipromote, kwa maana kumtangaza msanii na kumtengenezea njia ya mafanikio kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umesema kwamba wewe unammeneji msanii anayojihusisha na sanaa uimbaji, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukawa na kazi yake yote hata moja?
Ninayo, nimehifadhi kwenye flash.
Unaweza kunipatia? Sawa.
Ndio mkuu.
Acha nipitie kazi hii, alafu kisha nitakujulisha.
Sawa sawa.
Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma.
Acha kutudanganya wewe. Tumepishana naye tu hapo kidogo ukimbie.
Njoni hapa. Sogeni wote. Yaani kabla sijavurugwa. Wote. Oh, we sister. Usinivuruge. Sogea hapa. Wote. Alafu nilikuwa naongea mnafanya chapu.
Twende
Oya, oya, oya. Wewe kijana. Dogo. Ni chapu. Wewe. Wakati unatoka nyumbani ulisema unaenda wapi? Nikiwa naongea unajibu faster.
Wasiwema.
Hapa ndo kwa Siwema. Oya, nishakukataza mara nyingi. Nishakuzuia mara nyingi. Sitaki nikuone na huyu sister. Haunielewi. Unataka nizungumze nini? Unataka niongee nini? Na wewe hapa ndo kwa Siwema? Unanijua vizuri, unanifahamu kabisa mimi ni kichaa, mimi ni mpumbavu, mimi ni takataka, nitakuchafua sasa hivi. Oya, dogo. Nimeshakuonya, sogea hapa. Nimeshakuonya kuongea na dada yangu haunielewi eti? Eh? Nimeshakuonya kuongea na dada yangu unakuwa yani hivi unajua mimi nani? Mimi ni mbwa, mavi, mpuuzi mkubwa mimi. Hmm? Hivi unanifahamu vizuri mimi? Unajua maana jina zimekatwa? Oya dogo. Oya. Oya. Wewe ndo mpambe eti. Oya dogo njoo. Sogea hapa chapu. Chapu. Na wewe sogea hapa sister kabla sijakasirika.
Nenda kwa mama kamwambie.
Oya. Oya. Kimya. Oya nimeshakwambiaje? Mbona unamfuata tu sister? Unanijua mimi vizuri wewe. Na wewe kaa kimya. Kaa kimya. Sogea hapa. Sogea. Unaona unaelewa unachokifanya? Toka hapa. Toka. Uko ni nyumbani. Rudi huku. Pumbavu. Alafu nishakuonya masuala ya kwa hapo wewe. Toka hapa, toka. Toka hapa. Pumbavu wewe. Shenzi. Wawa, dharau ya kuzidi.
Dada Lina, jana nimetoka kazini, nikawa nimepita kwa rafiki yangu.
Abe.
Yaani nimekuja nyumbani usiku kweli, alafu nakuta chakula hakipo.
Kaka, hivi unajua kama ushakuwa mkubwa?
No. Sana. Lakini hata na wewe ni mkubwa pia.
Yaani humu ndani tumechoka kukuona ukiwa peke yako.
Tena afadhali umesema. Maana ningesema mimi angeanza sijui Lina sijui oh sijui nini.
Alafu kimleta wifi asiwe mzuri kutuzidi sisi.
Sawa. Lakini Neema, tufanye kitu hiki kimoja. Si wewe ni mkubwa? Si ndio? Lina, sasa narudi kwako. Kuanzia leo Neema ni wifi yako.
Yaani hapo kaka anatudanganya. Yaani iko hivi. Kale kamdada ka pale mapokezi ofisini. Ako ako.
Unakajua?
Ako ako kila siku. Maana kila siku naenda pale mpiga story unakuja hapo unatuambia yule mdada ana story nyingi, na maana ni kila siku naenda kuongea naye.
Kwanza muona alivyojikanyaga, unakajua kale, unakajua kale. Wifi yako.
Ni hapo hapo najipatarisha tu.
Ni hapo hapo ndo karibu. Sema hivi tumesema ukweli umenuna.
Wifi yako huyu. Wapi? Hakuna.
Ndio yeye.
Ni hapo hapo na wewe kaka, mbona unakataa kwa hutaki au?
Wifi yako huyu. Karibu.
Nashukuru.
Baba, shikamoo.
Marahaba Pius mwanangu, jambo?
Jambo za kazi.
Ni nzuri sana.
Karibu baba.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba jamani wanangu, wazima?
Jambo.
Naona mpo kwenye furaha kubwa.
Kabisa baba, yani tunavyokuona wewe upo kwenye furaha, hata sisi lazima tuwe na furaha.
Vizuri sana.
Nasikiliza uongo wa kaka Pius.
Unajua wanangu, napowakuta mko kwenye furaha kubwa namna hii, hata mimi napata amani kubwa sana baba yenu.
Ndio. Sawa kabisa baba.
Mama yenu yuko wapi?
Mama.
Ah, katoka kidogo lakini hatujaelewa ameenda wapi.
Ah, sawa.
Lakini baba, samahani kidogo na mazungumzo na wewe.
James, mbona hauli?
Mimi nakula wewe uone.
Nakula unakula mara unaacha, shida nini? Haya. Okay, poa. Bibi, kwanza Fred aondoke. Ameshakupigia hata simu?
Hamna hajanipigia.
Kwani hajakupigia simu?
Sijui sasa. Yaani dada, hata wiki mbili tu hazijaisha maana kumkumbuka. Kweli.
Toka aondoke hajatupigia simu. Na huko amefika, hatujui kama amefika salama au la.
Wewe usijali, maana simu tu atapiga.
Haya.
Siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri.
Mazungumzo na mimi tena?
Yeah.
Aishaje sababu?
Haya, najua malizaji sababu wewe. Nakusikiliza Lina mwanangu.
Sasa baba, kuna siku mimi nilikuwa nimekaa hapa na kaka Pius. Tunatazama TV. Nakuja kuangalia kwa kaka Pius. Naona yani kuna mikono inataka kumshika kaka Pius.
Uongo.
Nikamwambia kaka Pius akakataa.
Kaka tulia, zungumze.
Lina mwanangu. Mara nyingi huwa nakwambia unapaswa akili yako ielekeze kuwaza elimu na si mambo ya duniani.
Lakini yani baba, ni kweli kabisa niliona kabisa mikono inataka kumshika kaka Pius.
Lina, wakati wa wewe kuwaza mambo ya duniani haujafika. Hayo mambo achana nayo. Niko chumbani.
Haya baba.
Yaani hapa nyumbani, yani mama na Neema ndo wananisikiza, lakini kaka Pius na baba yani hata huwa hawanisikilizi.
Kwa uongo huo nani akusikilize?
Yajayo kwenye tamthilia iitwayo Siri ya Moyo.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Sisi kampuni yetu inatakiwa iruhusu kazi zilizo juu ya kiwango, na ikipendeza zaidi, kabla hawajaingia location, washauri walete kazi zao kuzihariri kwanza, kwa maana ya story walioiandaa.
Yaumiza moyo wangu, siri, siri, yaumiza moyo wangu, siri. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri, machoni na ujasiri, moyoni yangu siri. Changamoto nazopitia siwezi sema sababu ni siri, yeah. Siri, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri.